Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Lakini pia kama unavyoona hapo, huyo ni Mama Zuchu yuko hapa kwa ajili ya kuweza kusherehekea siku yake, lakini pia siku ya mtoto wake, siku ambayo ni ya baby shower ya mwanae ambaye ni Zuchu. So sisi kama BinaTv tuko hapa kuhakikisha unapata mbalimbali ambazo zinaendelea hapa. Endelea kufuatilia peji yetu, wageni mbalimbali wanaendelea kuingia hapa ili kufahamu ambao wanaweza kufika hapa. Leo tarajie Mama Diamond Platnumz atakuja hapa, lakini pia tarajie Esma Platnumz ataweza kufika hapa, Diamond Platnumz ataweza kufika hapa, mastaa kibao wataendelea kufika hapa kuhakikisha kuwa wanasherehekea pamoja na Zuchu. Bwana, kubeba mtoto miezi 9 sio mchezo. Kwa hiyo tumpongeze sana Zuchu kwenye comment hapo, lakini pia tutoe pongezi nyingi sana kwa Diamond Platnumz kuweza kufanikisha kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Hapa tuko nyumbani kwa Zuchu mpaka sasa hivi, lakini pia kama unavyoona Mama Zuchu anapita kusalimia wageni mbalimbali, lakini pia BinaTv hapa kuhakikisha unapata update mbalimbali, lakini nikwambie tu matukio yote ambayo yanaendelea hapa utaendelea kuyapata hapa hapa. So cha kufanya ni kusubscribe, comment na kushare ili kuwa mtu wa kwanza kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea. Mimi naitwa Baraka TZA, nikwambie leo sitoki hapa bila kuhakikisha mwana Bina Update unapata kile kitu ambacho unastahili. Mama Zuchu anaendelea kusalimia wageni mbalimbali kama unavyoona hapo kwenye video, lakini pia niambie wewe ungetamani kwenye baby shower ya leo Zuchu awe amepata mtoto wa aina gani, wa kike, wa kiume? Lakini pia maneno yamekuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kuwa Zuchu bwana ni mjamzito wa watoto wawili, yani mapacha wote wa kike. Baada ya Zai Kijiwe Nonga kuweza kufika hapa na kufanya naye mahojiano, aliweza kusema kuwa siku ya leo tutarajie kuona, lakini pia tutarajie kufanyiwa surprise na Zuchu, kwa sababu siku ya leo anaweza kutambulisha mapacha wake, kitu ambacho Diamond pia kupitia mahojiano ambayo aliweza kufanya na watu mbalimbali alisha kusema kitu kama hicho kuwa Zuchu usije kushangaa kwenye familia yake anakuja kupata mapacha. Wazo wanakusema oh, familia ya Zuchu si nini. So tarajia leo, siku ya leo Zuchu anaweza kupata mapacha, lakini pia wageni mbalimbali wameendelea kuingia hapa na sisi tuko hapa kuweza kuhakikisha ni nyumbani kwa Zuchu. Kama unavyoona hapo wageni wanaendelea kumiminika kinoma noma, kuhakikisha kuwa wanasherehekea siku na siku special zaidi na Zuchu. Lakini nikwambie tu kitu kimoja cha kufanya ni kusubscribe, comment na kushare ili kuwa mtu wa kwanza kupata update kama hizi ambazo naenda kurudisha kutoka kwa nyumbani kwa Zuchu. So endelea kufuatilia page zetu kuendelea kupata update mbalimbali. Wageni wanaendelea kuingia, wanaendelea kumiminika. Sisi tunaendelea kupa update mbalimbali ambazo zinaendelea hapa. Mimi naitwa Baraka TZA kutoka hapa nyumbani kwa Zuchu Mbezi Beach. So subscribe, comment na ushare kupata update zote ambazo nitakuwa nakudondoshea mwana Bina Update. So wageni bado wanaendelea kumiminika, wageni wanaendelea kuingia, wageni wanaendelea kuingia hapa kwa Zuchu kuweza kusherehekea siku yake ya baby shower mtoto wake. Maswali yamekuwa mengi sana mtaani, watu wanajiuliza anaweza kujifungua mtoto wa kiume, wengine wanasema mtoto wa kike. Lakini kama wewe ni shabiki wa Zuchu, hebu dondosha hapo chini comment, niambie ungetamani ajifungue mtoto wa jinsia gani. So mimi nitasoma comment yako ambayo utakuwa umeandika kupitia ukurasa wa Instagram wa BinaTv, lakini pia YouTube, lakini pia kule TikTok pia tunapatikana kama BinaTv. Dondosha hapo comment yako niambie ungetamani kuona Zuchu anajifungua mtoto wa jinsia gani. Maswali yamekuwa ni mengi sana. Je, familia ya Diamond Platnumz itaweza kufika hapa? Je, tegemea kuona Diamond anafika hapa? Tutegemee kuona Mama Dangote anafika hapa? Lakini pia familia kwa ujumla ya Mama Dangote ambayo inaongozwa na Mama Dangote mwenyewe inaweza kufika hapa leo kusherehekea baby shower na Zuchu bwana. Kubeba mimba miezi 9 sio mtoto, ndio maana siku zote watoto mara nyingi tunapendaga sana wazazi kuzidi kitu chochote hapa duniani.
Oh yes. Asante sana DJ, shukrani sana. Ndugu zangu, naomba nikusalimieni.
Baada ya Mungu, baada ya nani, anachofuata ni Mwenyezi Mungu.
Assalamu alaikum.
So mimi niko hapa kama unavyoona hapo Barnaba, lakini pia na mke wake Execute K, lakini pia na watu mbalimbali wameendelea kufika hapa kuweza kuhakikisha kuwa unapata update mbalimbali mbali.
Aka sijasikia kule nyuma kule katikati. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kule Zanzibar muhimu seme cheichei salekum.
Masuperstar ni wengi, masuperstar ni wengi, lakini pia wamependeza sana, wamependeza sana, wamependeza sana.
Mashallah, mmependeza mno nyote mliofika, mmependeza na mmekwenda na muda vizuri.
Na shughuli ndio inakaribia kuanza, shughuli ndio inaendelea kuanza.
Kwa mwanzo tu nakupeni kongole, mumewahi.
So endelea kufuatilia peji zetu ili ufahamu zaidi kitu gani ambacho kinaendelea.
Sasa kwa sie tuliowahi, faida ya kuwahi kwenye jambo na dua unazipata mapema.
Watu wamewahi sana hapa mpaka usiku, leo mpaka kukuche, leo mpaka tujue mtoto wa Zuchu ni jinsia aina gani.
Karibuni sana kwenye jambo hili la Zuchu's Baby Shower. Hakika ninyi ambao mmefika ni familia.
So endelea kufuatilia peji zetu, uendelee kuburudika, uendelee kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea hapa ili ujue ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Mwenyezi Mungu akulipeni kheri. Tuitikie amina. Karibuni. Jambo letu tunalianza kwa ratiba za awali, maana tuna after party pia baadaye, lakini kuna mambo ama majambo ambayo lazima yaanze mapema.
Wageni wameingia, wageni wanamwagika hapa nyumbani kwa Zuchu Mbezi Beach kuweza kuhakikisha unapata kile kitu ambacho unastahili kukipata.
Najua hapo watu viroho vimetaka kujua pink au blue, kweli si kweli?
Na mimi nitakupitisha meza tu meza uweze kufahamu ni watu gani ambao wameweza kufika hapa.
Pia niko hapa natamani kujua.
Mama Zuchu ule pale ameweza kukaa hapo, lakini pia kwenye meza yake kuna mastaa kibao ambao wameweza kufika ili kuweza
Sasa hayo yote hatuwezi kuyapata uzuri bila kuanza mwanzo kumwomba Mwenyezi Mungu. Kila mwenye imani atakubaliana nami. Kwa hivyo ndugu zangu, MC wa jambo hili mwanzo kabisa, mimi naitwa Mishi B Mishi Likomba, dada yenu, anti yenu, mama yenu, bibi yenu, niko hapa kwa ajili ya kufurahi nanyi katika jambo hili la Zuchu.
kuhakikisha kuwa unapata kile kitu ambacho unastahili. So endelea kusubscribe kwenye page yetu ya Bina TV. Mimi niko hapa kuweza kuhakikisha unapata kile kitu ambacho
Sasa nikuombe Aunti Amina, Aunti Amina, Hajati Amina, tafadhali Amina Design, ndio tufungulie jambo hili kwa dua.
unatarajia kukipata. Yo, Bina TV tuko hapa na jambo ndo linaendelea kuzinduliwa rasmi, meza tu meza, kuhakikisha unapata kile kitu ambacho unastahili na kupitisha meza.
Tumkabidhi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuumba mbingu na ardhi. Karibu sana Hajati Amina.
Muonekano ni mzuri sana, tumpe maua yake Zuchu bwana, kuweza kudesign hivi, lakini pia watu watakula, watu watakunywa, watu watapata kile kitu ambacho watakipata siku ya leo.
Ninaomba tusikilize tupate dua.
Nikwambie tu wewe mtazamaji wa Bina TV, hujachelewa. Endelea kusubscribe, comment na kushare ili kupata update mbalimbali. Jambo ndo linaanza, yani jambo ndo linaanza. Soma update mbalimbali utaendelea kuyapata kutoka hapa hapa Bina TV. So endelea kutufuatilia, lakini pia warembo ni wengi sana kwenye hili jambo. So nikwambie tu, hey, mambo ndo yanaanza bwana leo. Je, Mama Zuchu tutamuona hapa, Esma Platnum tutamuona hapa, Diamond Platnumz je atakuja? Lakini pia timu ya WCB nzima je itaweza kufika hapa? So tuko hapa kuweza kujulisha, lakini pia kukuambia ili uweze kufahamu ni watu gani ambao wataweza kufika hapa maarufu wote. Sisi tuko hapa kuweza kupa update mbalimbali ambazo zinaendelea. So endelea kufuatilia page yetu ya Bina TV ili uendelee kuburudika, uendelee kupata update mbalimbali ambazo zinatoka kutoka hapa nyumbani kwa Zuchu. Mimi naitwa Baraka TZA, niko hapa kuweza kuhakikisha unapata update mbalimbali. Dua inaendelea bwana, watu wanaomba sasa hivi kwa ajili ya kufungua jambo moja kwa moja kutoka hapa. So watu wanaomba kama unavyoona hapo, wanamwombea Zuchu pia wanamwombea pia mtoto. Yani inafurahisha, kwa tuseme ukweli, inafurahisha, ni jambo la kufurahisha kuona kuwa Zuchu mtoto wake, lakini pia bwana usisahau kuwa Zuchu huyo mtoto ameweza kumpata na Diamond Platnumz. So tutegemee kumuona Diamond Platnumz anafika hapa nyumbani kwa Zuchu. Lakini kitu ambacho kinanishangaza ni kitu kimoja tu, kuwa Diamond anaishi kwake, lakini pia Zuchu anaishi kwake. Sisi tunajua watu ambao wameoana wanakaa pamoja, inakuwaje hii?
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.